Sio maana ya kuiacha dunia na kuipa mgongo dunia basi mtu aonekane amechoka, mtu ambaye ana vumbi, watu wanamuona huyo ndo kaiacha dunia. La yuhsinu ma yalbisu, wala hawezi kuvaa mavazi mazuri, mavazi yake yamechoka kabisa. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, la yadkhulu ljannata. Isikilize hii hadithi vizuri eh? La yadkhulu ljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye atakuwa katika moyo wake ana chembe ya kibri, ana chembe, sio ana kibri, ana chembe ya kibri. Mtu yoyote ambaye katika moyo wake ana sehemu ndogo ya kibri, Mtume anasema mtu huyo haingii peponi. Qala rajul, akasema mtu mmoja, inna rajula, hakika ya mtu, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, anapenda mavazi yake yawe mazuri. Anamuuliza Mtume huyu, mtu anapenda mavazi yake yawe mazuri, aonekane smart mbele za watu. Wa na'luhu hasanatan, na kanda zake mbili ziwe nzuri. Watu wa zamani walikuwa hawavai buti, wanavaa kanda mbili, tunaita slippers hizi shehe. Sasa mtu viatu vyake vionekane vizuri pia. Qala, Mtume akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na anavipenda vile vizuri ambavyo ni vya halali. Nani amekukataza usivae mavazi mazuri shehe? Eti ukivaa mavazi mazuri waonekana una kibri? Hakuna jambo kama hilo. Nani amekwambia usimiliki mjengo mzuri? Hapana shehe. Eti ukimiliki mjengo mzuri una kibri? Hapana shehe, hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema alkibru, kibri kwa mwanadamu, batarul haqi wa ghamtu nnasi, ni pale mwanadamu anapoikanusha na kuikataa haki na anafahamishwa hii ni haki, lakini baada ya kuikataa na akachukia watu. Hichi ndio kibri. Unapomwona mtu anaelezwa jambo la kweli, jambo ambalo ni la haki, na akalikataa lile jambo, kisha baada ya kulikataa akajenga na chuki dhidi yako, shefe bwana, baada ya leo hii usijaribu kukaa na mimi kunieleza utumbo wowote. Kama una mawaidha yako hayo peleka msikitini, achana na mimi. Mashehe wapo wengi wa kuwasikiliza, kwani ni shekhe peke yako katika ulimwengu? Usipate shida shekhe, huyu mtu ana alama ya kibri, huyu mtu ni jeuri amama Allah. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674.